Ambao somo letu linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 na lile fungu la 15 hadi 17. Hapo ndipo somo letu limejengeka na ndio fungu kuu katika ibada yetu ya leo. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 lile fungu la 15 hadi fungu la 17. Siweta kama umefika hapo unaweza ukasoma.
Neno la Bwana linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema ya kwamba kukomboa wakati. Tulikuwa tukiimba wimbo namba 59. Ni wimbo ambao unatukumbusha kazi tuliyopewa na Yesu ya kuhubiri Injili. Na kuhubiri Injili si tu kwamba ni wakati ambapo ninahitaji nikaende nikapeleke labda nikaingie nyumba kwa nyumba nikahubiri, au nikasimame katika uwanja fulani nikihubiri Injili. Kuhubiri Injili kunaanzia katika maisha yako ya kila siku. Jinsi utakavyokuwa unaishi ni Injili tosha ambayo utakuwa ukihubiri. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaenda kuhubiri watu, kuwatangazia habari za ufalme wa Mungu, tayari maisha yetu yanahubiri Injili. Kwa hiyo Injili inayozungumziwa katika kuhubiri ni Injili ambayo inahitaji tuihubiri kuanzia maisha. The way tunavyoishi katika maisha yetu ni Injili. Kwa hiyo sio tu kwamba tusubirie wakati ambapo sasa tutaenda katika effort fulani, hapo ndipo tutatangaza Injili, au nitachukua kitabu changu nitaenda kuwagawia watu. Hizo pia ni sehemu ya Injili ambazo ni njia ambazo tutazitumia, lakini Injili ambayo pia ni ya muhimu na ni ya maana katika maisha ya mwanadamu ni jinsi maisha yetu tunavyoishi kuendana na Injili ambayo tunaihubiri. Kwa hiyo maisha yetu pia ni Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha wimbo wa namba 59, sorry, wimbo namba 59 ni wimbo ambao unatukumbusha wajibu wetu wa kutenda. Tufanye kazi wakati huu kwa sababu muda umeenda sana. Na kama muda umeenda, hatupaswi kupoteza muda, maana watu wengi wanaangamia. Kwa hiyo mwandishi anasema ya kwamba msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipoteze muda, ni huu. Kama mimi siwezi kusimama nikahubiri, kuna jukumu lingine ambalo naweza nikalifanya. Naweza nikatoa msaada, lakini naweza nikawaombea watu, lakini pia ninaweza nikapeleka Injili kwa kupeleka vitabu, lakini pia ninaweza nikasimama nikaimba, lakini pia ninaweza nikaishi maisha yangu ya kuwagusa watu wengi. Kwa hiyo kila sehemu ni ubiri au ni injili ambayo tunapaswa tuipeleke. Yaani maisha yetu kiukweli yanapaswa yawe injili kila wakati. Kwa namna hiyo sasa tunapaswa kuhakikisha ya kwamba wakati tulionao ni wakati wa injili, ni wakati ambao tunapaswa tufanye kwa ajili ya kupeleka injili. Hakuna muda ambao tunapaswa tupuuzie. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 tumesoma fungu hili ambalo jinsi linavyoelekeza. Naomba nirudie kusoma maneno haya. Mwandishi anasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16 anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika mafungu haya matatu kuna mambo yanayozungumziwa hapa ambayo na sisi tunaweza tukajifunza. Kwanza, mwandishi anasema tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kwa sababu sisi ni Wakristo tayari, tunapokuwa sisi Wakristo tunajifunza kupitia neno la Mungu, na neno hili linatupatia hekima kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo tutafakari na tufahamu ya kwamba sisi tunapaswa kuishi kama watu tulio na hekima, na hii hekima ni ya neno la Mungu, hekima ambayo inatoka juu. Anasema kwa hiyo fungu la 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo katika kuishi kwetu tufahamu ya kwamba tunapaswa tuukomboe wakati. Hatutaishi kwa hasara, hatutaishi hivi hivi. Tunaishi kwa sababu kuna kazi ambayo tunapaswa tuifanye, na hivyo tunapaswa tukomboe wakati. Fungu la 17, la 18 linasema hivi, la 17 linasema, kwa sababu hiyo msio wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Fungu hili linahitimisha kwa kusema ya kwamba tunatakiwa tufahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana, na hivyo ni nini ambacho tunapaswa tukifanya sisi kama watu wa nuru. Kitabu cha Ujumbe wa Mwisho kina maelezo pia ambayo mwandishi anayaleta kwetu katika jioni hii ya leo. Ni dhahiri ya kwamba ni hekima kuwa, ni hakika kuwa hekima yetu itajulikana kwa kutambua wakati na kwa kutambua mapenzi ya Bwana. Hekima yetu itajulikana pale ambapo tutakuwa tumetambua wakati wetu, lakini pia tumetambua mapenzi ya Bwana, lakini na kuyatenda. Mwandishi anasema hivi kupitia somo lililotoka Bethlehemu, mwandishi anasema ya kwamba Wayahudi walipewa ahadi za kuja kwa Yesu mara ya kwanza katika ulimwengu huu, lakini kwa sababu hawakuweza kujiweka katika kutambua makusudi ya Mungu na kutambua wakati wao walionao, wakashindwa kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea. Maana walifahamu maneno yalivyokuwa yameandika katika vitabu vya neno la Mungu kwamba Kristo atazaliwa, na kwa namna hiyo ikafikia wakati wao kushindwa kufahamu ya kwamba ni dalili gani na ni nyakati gani Yesu atazaliwa, na hivyo Mwokozi anazaliwa hata wao bila kujua. Mwandishi anasema hivi, wakati wa ujio wa Yesu mara ya kwanza, makuhani na waandishi walikuwa na ahadi ya ujio wa Masihi kwa mara ya kwanza. Wangeweza kutambua ishara na kutangaza habari zake, lakini habari hizi kwao zikashindikana, na hivyo wakajikuta Yesu anazaliwa hata wao bila kujua. Je, tunaona hali hiyo haitaweza kujitokeza tena katika wakati wetu? Je, yawezekana katika maisha yetu hili jambo haliwezi likatokea tena, ya kwamba tunatambua ya kwamba Yesu atazaliwa na nyakati zote Yesu atakuja kwa mara ya pili, na tunajifunza habari hizi. Je, tutakuwa tayari kutambua nyakati na wakati wote wa kutenda wakati tunapokuwa tunategemea ujio wa Yesu kwa mara ya pili? Yawezekana wakati huu na sisi tutajiliwa, Yesu atakuja na tusijue na tusiwe tayari kwa ajili ya kumpokea. Kwa maana hiyo sasa, huenda tukawa tunajifunza habari za kuja kwa Yesu, lakini tusitambue hata nini ambacho tunapaswa kutenda. Mwandishi wa kitabu hiki anasema ya kwamba tukumbuke habari za wana wa Isakari. Wana wa Isakari, kitabu cha Mambo ya Nyakati, Nyakati wa kwanza sura ya 12 na lile fungu la 32. Mambo ya Nyakati wa kwanza, kama Sileto utakuwa umepata unaweza ukasoma Nyakati wa kwanza sura ya 12 na lile fungu la 32.
Neno la Bwana anasema, na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi anaelekeza ujumbe huu akifananisha na wana wa Isakari. Anatuelekeza kutafakari ujumbe huu katika wana wa Isakari ya kwamba walikuwa ni watu wenye akili, lakini akili ambayo inaelekezwa ni kutambua wakati na kutambua nini ambacho unapaswa kufanya. Ndiyo maana Paulo anaandika kwa Waefeso ya kwamba tutambue wakati tulionao katika zama hizi za giza, ni zama za uovu. Sisi kama wana wa nuru tutambue ni nini ambavyo tunapaswa kuenenda kama watu wenye hekima. Ndiyo maana anasisitiza kwamba tuenende kama watu wenye hekima na sio kama watu ambao hawana nuru. Mwandishi anasema hivi, tunasoma ya kwamba wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili na kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli watende. Walitambua nyakati na hivyo wakatambua ni nini ambacho walipaswa kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nyakati hizi zetu tunazoishi, watu wa Mungu, ni kweli tunapaswa tutambue nini ambacho tunapaswa kutenda na ni nini ambacho neno la Mungu linatuelekeza kwacho. Kwa maana hiyo tunahitaji sana tutambue wakati wetu tulionao. Ndiyo maana Zaburi anaandika ya kwamba unipe hekima nizihesabu miaka yangu. Yaani tutambue wakati tulionao katika ulimwengu huu, lakini tujue ni nini ambacho tunapaswa kukifanya. Ulimwengu huu kwa kweli una mambo mengi ambayo yanaweza akawa ametuweka busy, mwisho wa siku tukashindwa kujua nini ambacho tunapaswa kukifanya. Lakini neno la Mungu sasa linasema ya kwamba tujifunze kwa wana wa Isakari ambao walikuwa na akili. Maana yake ya kwamba kuwa na akili ni kutambua wakati tulionao, lakini na kutambua nini ambacho tunapaswa tukifanye. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo tunatakiwa tuyazingatia katika wakati huu tunapoishi. Tutambue wakati wetu, lakini jambo la pili, tutambue nini ambacho tunapaswa tukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kwa kufanya hivyo tutatambua ya kwamba tumepewa kazi na Kristo ya kufanya, na hivyo tutakuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. Lakini jambo lingine ni kutambua wakati tulionao, ya kwamba tunaishi katika wakati ambao ni wa mwisho kama jinsi neno la Mungu linavyoagiza, na hivyo tutakuwa tayari kukomboa wakati tulionao. Hatutapoteza muda, maana tunaishi katika zama ambazo ni za giza. Bwana Yesu asifiwe. Akili inayozungumziwa katika wana wa Isakari ni kutambua wakati tunaoishi na kujua nini ambacho tunapaswa kufanya. Petro anaandika, Muombe Sileta afungue kitabu cha Petro sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 na lile fungu la 7. Petro wa kwanza lile fungu sura ya 4 fungu la 7.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
Petro wa kwanza sura ya 4.
Neno la Bwana linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Ndiyo.
Basi iweni na akili, mkakeshe katika sala.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa mambo yote umefanyeje?
Umekaribia.
Umekaribia. Tukeshe katika sala. Ndio maana mwandishi anatuelekeza tutambue wakati. Yaani tujue nini ambacho tunataka kukifanya katika wakati huu. Na hivyo kwa kuzingatia hiyo, Petro anatuelekeza kukesha katika sala ili tusije tukapoteza muda. Naomba pia ufunue kitabu cha Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13 kuanzia fungu la 11 hadi 14. Tujifunze hapa.
Imeandikwa, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia.
Ndio.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Naam.
Mstari wa 12, usiku umeenda kuendelea sana, mchana umekaribia.
Ndio.
Na saa basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuendelee kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi wala uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Naam. 13. Usiku. Ndio. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anatuelekeza sasa sisi leo washiriki wa Keko katika wakati tulionao, na tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko. Naomba nirudie, na tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo tunapaswa tuangalie katika wakati wetu tulionao na kujikita sana katika nuru ambayo Yesu alitupatia kwa ajili ya wokovu wetu. Ndiyo maana neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba tuangalie ya kwamba kama tulikuwa tumelala basi tuamke, kwa sababu wakati wa wokovu wetu umekaribia sana kuzidi tangu tulivyoamini. Ndiyo maana mwandishi anatuelekeza ya kwamba tuukomboe wakati tulionao, maana wakati wa wokovu umekaribia. Bwana asifiwe. Kama watu wa Mungu tunahitaji akili hiyo ya kimbingu ili tutambue wakati wetu tuliopo zaidi na kujua nini tunapaswa kutenda, mtu mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla. Tunapaswa tutambue nini ambacho tunapaswa kutenda Mtu mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla. Bwana asifiwe. Na hivyo sasa mwandishi anatuelekeza kufahamu wakati tulionao, lakini zaidi na kujua ambacho tunapaswa kufanya. Tena katika wakati tulionao, tukijua ya kwamba lazima tukomboe wakati, maana wakati wetu unahesabika katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohitimisha somo letu la leo, tunahitaji tuombe Mungu atupatie akili. Na akili hii ambayo tunaomba ni akili ya kutambua wakati na kujua nini ambacho tunapaswa kufanya. Na hivyo ni uwezo wa Mungu wa kutupatia uwezo huu ili tuweze kutambua, tusije tukawa tunazunguka zunguka kama mfano wa mke wa Lutu, wakati wanaambiwa kutoka akawa anazunguka kwa kuchelewa. Ndio maana tunahitaji tupate akili ambayo itaweza kutusaidia sisi tutambue wakati na nini ambacho tunapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maisha yetu yanapaswa yawe injili kwa wakati wote, kama jinsi tulivyoimba wimbo namba 59 kwamba maisha yetu yanapaswa kwanza yawe injili kwa wakati wote. Tusiwe tunategemea kwamba kuna wakati ambao utakuja tutafanya kazi. Kazi tutafanya kila siku kuanzia maisha yetu mwanzo hadi mwisho wa wakati ambao tulionao. Na hivyo tutambue ya kwamba wakati tulionao ni wakati ambao sasa mwisho umefika na hatutaweza kusubiri, na kama tutachelewa ndipo sasa tutapoteza muda. Ndiyo maana sasa tunahitaji tuombe Mungu atupatie akili kama wana wa Isakari walivyotambua wakati na kujua makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki na atusaidie nasi tuweze kuwa na akili ya kutambua na kuukomboa wakati, kwa jina la Yesu, amina. Niwakaribishe sasa katika maombi ya jioni hii ya leo.